La kwanza, wananchi wa Songea tumekariri kwamba uchumi ni mahindi tu. Ukweli ni kwamba uchumi sio haiko kwenye mahindi peke yake. Yeyote anayefikiri anaweza kupata hela kupitia mahindi pekee katika wilaya hii hajajua uchumi mwingine. Kuna uchumi mbadala, kuna ufuta. Ufuta katika mkoa wa Ruvuma mwaka huu wa 2024 kati ya mwezi wa 6 na mwezi wa 8 tumeuza kiasi cha shilingi bilioni 20. Bilioni 20 ufuta umetuingizia katika mkoa huu. Wilaya ya Songea peke yake tumezalisha zaidi ya kilo 2000 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 700 ufuta. Kwa hiyo serikali hii imewahimiza na inaendelea kuwahimiza, shughulikeni na mazao mbadala, achana na kung'ang'ana na mahindi peke yake. Kwanza kila mmoja mahindi anayo. Ufuta unahitajika sana nchini China, ufuta unahitajika sana nchini Irani, ufuta unahitajika sana nchini Uturuki. Duniani kote sasa hivi watu wanatafuta mafuta ambayo hayawezi kuharibu miili yao. Mafuta ya mazao mengine inasemekana yana shida sana kwenye mishipa ya damu, kwenye moyo, yanasababisha vitambi sana. Hata kama una kitambi, lakini kwa kweli mafuta yale yanajaa kwenye mishipa ya moyo. Mafuta pekee ambayo yamethibitika kwamba hayo hayana tatizo kwa afya ni mafuta ya ufuta. Ndio maana kilo moja ya ufuta inauzwa mpaka shilingi 3,800. Kilo moja ya mahindi inauzwa shilingi 700. Kilo moja ya ufuta inauzwa shilingi 3,800. Gunia moja la ufuta hapa Songea mwaka huu tumeuza shilingi karibu 380,000. Hayo ni magunia mangapi ya mahindi? Mengi sana. Kwa hiyo muipongeze sana serikali ya awamu ya 6 kwa kuwaleteeni mbegu hizi. Si ni bure hizi? Mmeletewa mbegu bure. Lengo muongeze kipato chenu, tupunguze umasikini. Na wasihi sana, lima sana mwaka huu. Hapa una uwezo wa kulima mpaka ekari 2. Ekari moja. Ekari moja. Ekari moja unaweza ukavuna magunia 6 mpaka 8 ukitunza vizuri. Huhitaji mbolea ya kupandia, haidhuru unaweza ukakuzia kidogo. Sasa kama eka moja ya ufuta unaweza kupata magunia 6 mpaka 8, ndio kusema kwamba una uwezo wa kupata zaidi ya milioni 2 kwa eka hii moja. Umasikini si umeachana nao? Baada ya kusema hayo, mimi nitakuja kukagua mashamba yenu wote mtakaolima. Ninataka muyatunze vizuri. Niko tayari kugawa mbegu hii, tutajie majina mmoja baada ya mwingine.
Halmashauri ya Manispaa Songea ni miongoni mwa Halmashauri ya Manispaa Songea ni miongoni mwa halmashauri 8 za mkoa wa Ruvuma zilizopata mgao wa mbegu wa ufuta kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kiasi cha kilo 500 sawa na tani 0.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya mkuu wa mkoa imenunua mbegu hizi kutokana na fedha za makato ya mauzo ya ufuta ya shilingi 25 kwa kilo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa ajili ya kuendeleza uzalishaji wa zao hili la ufuta katika mkoa wa Ruvuma. Mbegu hizi zimetolewa bure kwa kila halmashauri ili ziweze kutolewa kwa wakulima, lengo likiwa ni kuongeza uzalishaji na uhamasishaji wa zao hili la ufuta kwa wakulima wa manispaa ya Songea. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa ya Songea baada ya kupokea mbegu hizi kilo 500, wakulima wapatao 77 wenye mashamba ya ukubwa wa ekari 143 katika kata 7 za kilimo wapo tayari kupokea mbegu za ufuta na kusimamia uzalishaji wa zao kuanzia uandaaji wa shamba hadi uvunaji kwa kufuata kanuni bora za kilimo za zao la ufuta. Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed kuendelea kusimamia vyema mfumo wa stakabadhi ghalani ambao leo hii umetuletea matunda mazuri ya kupata mbegu za ufuta.
Kwa jina anaitwa Salumu Mkwamba, ni afisa kilimo wa kata ya Lilambo iliyopo ndani ya manispaa Songea. Tumepokea mbegu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa kilo 500. Mbegu hizi tunatarajia kuzisambaza kwenye kata 7 za kilimo zilizopo ndani ya manispaa kwa lengo la kuongeza kilimo badala ya kile tulichozoea cha mahindi. Kama tunavyofahamu, ufuta ni zao la biashara Kwa hiyo tunatarajia kwamba inaenda kuwasaidia wakulima mbalimbali ambao wanaenda kugawiwa mbegu hizi bure kama maelekezo ya serikali yalivyotoka. Lengo letu ni kuhamasisha wakulima kulima mazao ya biashara nje ya yale mazao ya mahindi ambayo yamezoeleka kila siku. Zisema za kilimo kwa manispaa Songea, tunaanza na kata ya Lilambo yenyewe ya kwanza, kuna kata Subira ya pili, lakini kuna kata ya Shule ya Tanga, kuna kata ya Ndilimalitembo, pia kuna kata ya Mwenge Mshindo na kata ya Mletele. Hizo ndo kata saba zilizopo ndani ya manispaa Songea ambazo zinajishughulisha na kilimo moja kwa moja.
Gaspari Makunda ni mkulima wa Songea, kata ya Lilambo, mtaa wa Likuyufusi. Kwamba tumezoea kulima zao la mahindi kwa wingi sana. Kwa elimu ambayo tumeipata kwa mkuu wa wilaya kwa siku hii ya leo, tunashukuru ametufungua masikio, tutabadilika, tutatafuta zao la biashara kama hivyo alivyotupa elimu mkuu wa wilaya. Tutajaribu kufuatilia hichi kilimo ili kiweze kutukwamua kimaisha mbele zaidi kwa kipato.
Lakini kwa sasa kwa zao hili tulilolipokea, maana tutazalisha, tutatumia nguvu nyingi, tutazalisha, tutapata kipato kikubwa, tutasomesha watoto, tutajenga nyumba nzuri, tutavaa vizuri, tutakula vizuri pia.